Pointi zinashuka lakini timu zinapanda. Tueleze inakuwaje kuwaje hivi?
Awali ya yote lazima tukiri kwamba suala hili la viwango vya ubora barani Afrika CAF kwa taratibu zinazofanywa na shirikisho la soka barani Afrika CAF tumelitolea ufafanuzi mara nyingi. Yes, ni mara nyingi haswa. Kwa sababu hiyo leo hii tunarudia tena kama ambavyo tunaweza tukarudia siku nyingine na nyingine tena, alimradi kukuhabarisha wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level ili ufahamu vizuri juu ya viwango vinavyopatikana, kujua klabu ni kwa namna gani zinapanda kwa viwango ama zinashuka, pointi zinapatikanaje. Ukifahamu bila shaka utaenjoy zaidi. Na tunafanya hivi kwa sababu tunajua Yanga wanakwenda kucheza dhidi ya CBE ya Ethiopia, ambapo wakipata matokeo ya jumla ya ushindi wataingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo kuna pointi zitaongezeka. Lakini vivyo hivyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wao watacheza Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli. Endapo dua za Watanzania, dua za wanasimba zitafanikiwa, maana yake Simba itapata matokeo ya jumla ya kuwawezesha kufuzu kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika CAF, na hapo pointi zake zitaongezeka. Kinyume chake, kama zote kwa namna moja ama nyingine zitashindwa kufuzu kwa hatua ya makundi, litakuwa ni pigo, kwa sababu hakuna pointi zitakazoongezeka kwa Simba wala Yanga wala ligi kuu Tanzania bara ambayo hivi sasa kwa pointi ilizonazo ni ya 6 kwa ubora barani Afrika. Sasa kabla hatujaanza, ni vyema nikakwambia ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endapo darasa hili ulipata vizuri na ulielewa, basi unaweza tu ukatusamehe tukabaki na wale ambao ama wameghafilika na kusahau ama hawafahamu kabisa. Lakini wapo wengine pia wamevurugwa hivi karibuni kwa taarifa mbalimbali, wengine wakidai kwamba eti vigezo vimebadilika na kadhalika. Kwa sababu hiyo, Mbwaduke Stats Sport Next Level kama kawaida yetu tupo hapa kwa ajili kuwatolea ufafanuzi wa kina. Linapokuja swala la viwango vya ubora vya klabu barani Afrika CAF, ufafanuzi wa kina bila shaka utaupata kupitia jukwaa hili Mbwaduke Stats Sport Next Level. Sasa kwa kuanzia, wacha tufafanue baadhi ya mambo muhimu. La kwanza, shirikisho la soka barani Afrika CAF huangalia viwango vya klabu kwa kuangalia misimu mitano. Wanaposema misimu mitano, wanamaanisha msimu uliopo kama msimu mmojawapo, halafu unahesabu mpaka ufike msimu wa tano. Hilo ni swala la msingi sana. Kwa lugha nyingine, hivi sasa kwa sababu tumeingia katika msimu wa 2024 2025, maana yake ni kwamba huu ni msimu mmojawapo katika ile inayohesabiwa. Msimu mwingine utakuwa ni msimu wa 2023 2024. Msimu mwingine utakuwa ni 2022 2023. Mwingine utakuwa 2021 2022. Halafu mwingine utakuwa 2020 2021. Hili ni jambo la msingi kulifahamu kwa sababu baadhi ya watu mpaka sasa wangali wakichanganya. Bado wanafikiria nafasi za ubora za viwango vya klabu kwa kuangalia msimu wa 2023-24 ambao Simba ilikuwa ya 7, Yanga ilikuwa ya 13. Lakini nakukumbusha kwamba sasa tupo msimu wa 24-25 ambapo Yanga kwa sasa ni ya 12 na sio ya 13, Simba ni ya 6 na sio ya 7 tena. Na pointi zimebadilika, zimepungua. Simba kutoka pointi 39 hivi sasa na pointi 28, lakini ya 6 imepanda. Yanga ilikuwa na pointi 31, hivi sasa na pointi 24, lakini imepanda kutoka 13 mpaka 12. Na nyongeza, waliokuwa wakishika nafasi ya kwanza Al Ahly ya kule nchini Misri walikuwa na pointi 87 kufikia msimu wa 2023 2024 ulioisha hivi karibuni. Lakini katika msimu wa 2024 25 Al Ahly pointi zao pia zimepungua kutoka 87, hivi sasa Al Ahly wana pointi 58 tu. Lakini hiyo 58 ndio inawafanya kuwa vinara, ndio wanaoongoza kwa ubora barani Afrika hivi sasa. Wa pili ni Esperance de Tunis ambao wenyewe wana pointi 42. Watatu ni Wydad Casablanca ya Morocco wana pointi 39, Wydad wana pointi 39. Ya nne ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ina pointi 37. Ya tano ni Zamalek ya Misri ina pointi 32. Ya sita ni Simba mnyama ya Tanzania yenye pointi 28. Hapa hapa linakuja swali lingine, inakuwaje pointi zimepungua, Halafu timu zimepanda viwango. Hilo tutalifafanua kupitia jukwaa hili. Tuendelee kufuatana kidogo kidogo. Nitajitahidi kwenda kwa spidi ndogo, kasi ya chini, ili kuelewana vizuri. Kuanzia sasa usio unasumbuliwa juu ya viwango vya ubora vinapatikana vipi kwa mujibu wa CAF, sio kwa mujibu wa mashirikisho mengine ambayo yenyewe yana taratibu zake. Sasa jambo la kwanza kweli lilikuwa ni hili. Tunapozungumza misimu mitano, tunaanzia msimu uliopo, msimu husika, na hivyo tunazungumzia msimu huu kama nilivyotoka kueleza hapa, hii misimu. Na jambo la pili, lazima tu assign number, tujue katika misimu hii, kwa sababu ni muhimu kujua msimu ni wangapi, unasaidia katika vizidishio. Tunasema coefficient number ya rank ambayo yenyewe inatumika kuzidishia. Klabu ikivuna point ambazo nitafafanua, hizo pointi zina vizidishio vyake. Vizidishio vyake huwa ni kama ifuatavyo. Endapo klabu imepata point katika msimu husika huo huo, katika msimu huo inazidishwa mara 5, maana huu ndio msimu wa juu, msimu wa 5 unahesabika katika ile misimu mitano. Kama pointi zilikuwa ni msimu wa nyuma yake, kama hapa 2023-24, kizidishio chake ni hiki mara 4, wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa nyuma yake mara 1. Hapa ndipo inakuja ile dhana ya misimu mitano. Hiyo tano ili ikusaidie katika kuzidisha ule uliopo, narudia tena, ndio kizidishio chake hiki, mara 5, mara 4, mara 3, mara 2, mara 1. Kwa hiyo pointi kama zilipatikana msimu 2020-21, hiyo timu pointi zake unaenda kuzidisha mara 1. Kama ilikuwa msimu 21-22 mara 2 na kadhalika, mpaka msimu wa 24-25 tunazidisha mara 5. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu ukokotoaji huu ndio unaotumika kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Hili ni jambo muhimu pia. Kwa hiyo tunaona hapa tumefafanua mambo mawili. Kwanza, hiyo misimu inapatikana vipi? Unaanza kuhesabu msimu husika kurudi nyuma mpaka upate mitano. Lakini vizidishio, ule msimu uliopo ni mara 5, mara 4, mara 3, mara 2, mara 1. Nadhani imeeleweka vizuri. Jambo lingine muhimu kabla hatujaenda sasa kwenye calculations, kwenye ukokotoaji, ni kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika ina namna ya kupata point, halafu kombe la shirikisho barani Afrika ina namna ya kupata point. Kwenye ligi ya mabingwa pointi huwa nyingi kuliko kombe la shirikisho, lakini yote michuano miwili ina point. Sasa tuone utofauti hapa. Tuchukulie kwamba hapa ndiyo penye CAF Champions League, CAF Champions League, halafu hapa iwe CAF Confederations Cup. Hapa ni kombe la shirikisho, hapa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa pointi zinagawiwa namna gani? Timu ikiingia tu katika hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika inapata pointi 1. Endapo michuano ikishafanyika, ikimaliza mkiani, kwa maana kwamba ikimaliza katika nafasi ya 4, pointi inaendelea kubaki pointi 1. Hapa ni muhimu sana kuelewana vizuri. Kwa hiyo timu yoyote ikiingia hatua ya makundi kabla ya michuano kuanza tayari ina pointi 1. Na michuano ikishafanyika pointi zitabadilika kulingana na nafasi yake. Ikimaliza mkiani, maana tunafahamu kwenye makundi huwa ni timu 16, makundi yanakuwa 4, timu 4 4. Sasa michuano ikishafanyika, kila timu ikimaliza mechi zake, tunaangalia position kwenye kundi. Timu iliyomaliza mkiani mwa msimamo, yani ya 4 kwenye kundi, inapata pointi 1 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye kombe la shirikisho, timu iliyomaliza mkiani, yani ya kwenye nafasi ya 4, hapa itabidi tuweke vizuri, sorry, hapa itakayomaliza nafasi ya 4, kwa lugha nyingine ikimaliza mkiani, pointi kwenye ligi ya mabingwa ni pointi 1, kwenye kombe la shirikisho ni pointi 0.5. Hili ni muhimu sana, yani pointi nusu. Timu ikimaliza ya pili kutoka mkiani, maana yake kwenye kundi ni ya tatu kwenye kundi, si ndio? Ya pili kutoka mkiani, maana timu ni 4, maana yake ni ya tatu. Iliyomaliza ya tatu kutoka ya tatu kwenye kundi ama ya pili kutoka mkiani, vyote ni sawa, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Kwenye ligi ya mabingwa inapata pointi 2, pointi 2 hizi hapa. Lakini kwenye kombe la shirikisho ikimaliza ya tatu ama tunasema ya pili kutoka mkiani inapata pointi 1, pointi 1 hii hapa. Timu iliyomaliza miongoni mwa top 2, yani nafasi ya kwanza na ya pili kwenye ligi ya mabingwa, maana yake ndizo zinazofuzu hatua ya robo finali. Vivyo hivyo kwenye kombe la shirikisho, zinazomaliza nafasi mbili za juu zinafuzu kwa hatua ya robo finali. Kwa lugha nyingine, ya kwanza, ya pili inayomaliza ya pili na ya kwanza, hizi tunasema zimefuzu robo finali. Robo finali. Zikifuzu robo kwenye ligi ya mabingwa, timu iliyofuzu robo inapata pointi 3, pointi 3.
Kwenye kombe la shirikisho iliyofuzu robo fainali inapata pointi 2. Hizi ni muhimu sana katika calculations, katika ukokotoaji. Kwa hiyo ya kwanza na ya pili zote zinapata pointi 3 katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu zinakuwa zimefuzu robo. Kombe la shirikisho zote zinapata pointi 2. Zote pointi zinafanana, ya kwanza na ya pili, kwa sababu zote zinakwenda robo fainali. Timu iliyofuzu hatua ya nusu fainali, nusu fainali hii kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika itapata pointi 4, pointi 4. Nusu fainali ligi ya mabingwa. Nusu fainali kombe la shirikisho itapata pointi 3, pointi 3 nusu fainali. Timu iliyofika fainali sasa. Sorry, fainali tunakwenda fainali, tumeshatoka nusu fainali, tunakwenda fainali. Fainali, timu iliyofuzu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, fainali inapata pointi 5, 5, 5 points, 5 points. Timu iliyofuzu fainali kombe la shirikisho inapata pointi 4, pointi 4. Yes. Na timu iliyotoa ubingwa, bingwa sasa, ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika inapata pointi 6, pointi 6. Timu iliyotoa ubingwa kombe la shirikisho inapata pointi 5. Nadhani sasa hapa tumeshaelewana katika eneo lingine muhimu. Kwanza tumeshajua vizidishio, msimu husika kizidishio mara 5, wa nyuma yake mara 4 na kadhalika mpaka msimu wa 5 kwenda nyuma. Lakini pia pointi zinapatikana vipi katika kila stage ambayo timu inaishia, tunajua pointi zake zinavyopatikana, haina haja kurudia, maana inaonekana hapa ubaoni. Bila shaka unaona vizuri mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hili ni eneo muhimu sana, ndio maana nimejaribu kufafanua na wakati mwingine narudia rudia. Sasa tutachukua klabu za Simba na Yanga, klabu zetu zinazotuwakilisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Yanga na kombe la shirikisho barani Afrika Simba, kuona ni kwa namna gani tunasema hivi sasa katika msimu wa 2024-2025 Simba ina pointi 28, Yanga ina pointi 24. Bila shaka ukishaelewa hapo vizuri, basi pale zitakapofuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ikiitoa Al Ahli Tripoli, wewe mwenyewe unaweza ukapiga hesabu zako ukajua Simba sasa ina alama ngapi. Lakini pia kwa Yanga itakapofuzu kwa kuwatoa CBE Ethiopia, wewe mwenyewe unaweza ukapiga hesabu zako na kuona Yanga sasa ina alama ngapi. Hizo alama kwa kawaida CAF hufanyaje? Timu zote zilizokuwa na alama zinapangwa katika orodha, tunasema in descending order, kwa kupungua. Ya juu ndo inakuwa ya kwanza, zenye alama za chini zinashuka zinashuka mpaka kupata timu ya mwisho kwenye orodha ya viwango vya ubora. Na ili timu ingie katika orodha ya viwango vya ubora ni lazima iwe imeshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho katika misimu mitano. Twende sasa katika eneo hili lingine muhimu, baada ya kuelewana vizuri juu ya misimu, pointi zinavyozidishwa, yani katika kila pointi inayopatikana unazidishaje, unaangalia ni msimu upi, lakini pia hizo pointi zinagawiwa vipi katika ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho katika jedwali hili linalotoka kuonyesha hapa. Sasa twende kwa mifano. Tuzungumzie sasa Simba kama mfano mojawapo ili kujua ni kwa nini hivi sasa tunasema ina pointi 28 katika msimu wa 2024-25, tukiwa tunafukuzia uwezekano wa timu hiyo ambayo ni wakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho kwenda katika hatua ya makundi. Iko hivi, Simba mnyama, tunaanza kuhesabu misimu yetu. Misimu tumeshaona, tunaanza msimu wa huu 2024-25, lakini tutaangalia msimu wa 2023-24, halafu tutaangalia msimu wa 2022-23, halafu tutaangalia msimu wa 2021-22, halafu tunaangalia msimu wa 2020 2021. Hapa tutakuwa tumekamilisha misimu mitano ya ushiriki wa Simba katika michuano ya CAF, na kisha tutajua imevuna pointi ngapi. Tunaanza msimu wa 2024-25. Ili timu ipate pointi lazima ingie katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Simba kama zilivyo klabu nyingine zote barani Afrika kwa sasa haijafuzu bado hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2024-25. Kwa hiyo pointi zake ni sifuri. Sifuri kwa sababu bado hakuna timu yote iliyofuzu. Kwa hiyo timu zote barani Afrika zote hakuna yenye pointi mpaka sasa. Hata Al Ahly haina pointi, ina sifuri. Simba ina sifuri, Yanga ina sifuri, CBE, Al Ahli Tripoli. Kwa sababu msimu huu ndo ule ambao tuna kizidisho chake ni mara 5, ndo msimu uliopo. Kwa hiyo sifuri mara 5, Simba hapa kwa msimu huu 24-25 ina pointi 0. Nadhani imeeleweka vizuri. Tunakuja msimu 2023-24. Swali, je, Simba iliingia hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF? Jibu ndiyo. Michuano ipi Simba ilishiriki? Ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikafika hatua gani? Ikafika robo fainali ambako ilitolewa na Al Ahly ya Misri. Kwa Mkapa ilifungwa Simba 1-0, kule Misri Simba ilifungwa 2-0, jumla 3-0 ikatolewa. Kuishia kwake robo fainali kwenye ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa ukiishia robo fainali unapata pointi ngapi? Tunarudi hapa kwenye ile jedwali letu sasa. Robo fainali ni hapa. Robo fainali CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukifika robo unapata pointi 3. Ala. Kwa hiyo Simba ilivuna pointi 3 katika msimu wa 2023-24. Lakini kwa sababu ni msimu wa 2023-24, zile pointi 3 sasa unakumbuka vizuri, tunachukua 3 ambazo ni pointi za kufika robo fainali, tunazidisha mara 4 kwa sababu huu ni msimu wa nyuma tu kutoka msimu huu ambao kizidisho chake ni 5. Msimu wa 23-24 tunazidisha mara 4 wa nyuma yake na kadhalika kama ambavyo tumeshafafanua. Kwa hiyo Simba hapa katika msimu huu wa 2023-24 kuzidisha mara 4 unagundua Simba hapa imevuna pointi 12. Nadhani imeeleweka vizuri. Hapa sasa tumeshamaliza. Tunaenda msimu mwingine. Kumbuka tunaenda misimu mitano kuanzia huu uliopo. Tumeshafanya misimu miwili. Twende msimu wa tatu kutoka sasa kwenda nyuma ambao ni msimu wa 2021-22. Swali la msingi linarudi pale pale. Je, katika msimu huu 2021-22 Simba iliingia huu msimu wa 22-23, sorry, msimu wa 22-23. Je, Simba ilifika hatua ya makundi ya michuano ya CAF? Wote tunakumbuka vizuri, jibu ndio. Michuano ipi? Ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilivyoingia makundi iliishia hatua gani? Iliishia hatua ya robo finali. Simba tunakumbuka vizuri, hatua ya robo finali ilicheza dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Kwa Mkapa Simba ilishinda 1-0. Kule Morocco kwenye uwanja Mohamed wa 5 Simba ilifungwa 1-0. Matokeo ya jumla yakawa 1-1. Hatua ya matuta Simba ikatolewa. Kwa hiyo Simba kwa msimu huu 2022-23 ilifika robo finali, ambayo robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika tunakumbuka vizuri ni pointi 3. Sasa Simba katika msimu huu ilipata pointi 3. Tatu hizi haziishii hapo. Kizidishio chake ni ngapi? Tunazidisha sasa. Kwa msimu huu uliopo tumeshasema 5, msimu wa nyuma yake 23-24 mara 4, msimu wa nyuma yake 22-23 mara 3. Kwa hiyo hapa Simba kwa msimu huu 2022-23 pointi zake kwa sasa ni 9. Tunatoka hapa tunaenda msimu wa 21-22. 21-22, je, Simba ilifika hatua makundi ya michuano yote ya klabu ya CAF? Ndio. Ipi? Kombe la shirikisho tunakumbuka vizuri. Je, ilifika hatua gani? Iliishia robo fainali, ikatolewa kwa penati na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Kwa Mkapa Simba ilishinda 1-0, kule Afrika Kusini Simba ilifungwa 1-0. Matokeo ya jumla 1-1, kwenye penati Simba ikatolewa. Kwa hiyo kama ni robo fainali kombe la shirikisho, pointi ni ngapi? Tunakuja kwenye jedwali letu hili. Mkiani kwenye kundi 0.5. Ya pili kutoka mkiani, ama tuseme timu ya tatu kwenye kundi pointi 1. Ikifuzu robo fainali CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho ni pointi 2. Sasa hapa Simba ilipata pointi 2. Mbili hii tunazidisha mara ngapi? Kizidishio kwa msimu huu ni 2. Yes, kwa sababu huu hapa ni 5 4 3 2. Kwa hiyo Simba katika msimu huu ina pointi 4. Sasa umebaki msimu wa mwisho ambao kizidishio chake ni 1 kama unakumbuka vizuri. Msimu huu ni 2020 2021. Je, Simba ilifika hatua ya makundi? Jibu ndio. Michuano ipi? Ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilipofika makundi msimu wa 2020-2021 iliishia hatua gani? Sote tunakumbuka vizuri. Simba walikwenda mpaka hatua ya robo finali, wakakutana na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kule Afrika Kusini Simba ilifungwa 4-0, kwa Mkapa Simba ilishinda 3-0, matokeo ya jumla yakawa 4-3, Simba ikatolewa. Kufika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, pointi ni ngapi? Ni 3. Hizi 3 sasa tunaziweka hapa. Tunazidisha mara ngapi? Tunazidisha mara moja, sababu huu ndo msimu, unakumbuka misimu yetu, tunazidisha 5 4 3 2 1. Hili jambo nimelirudia mara nyingi, lengo sio kukukera bali lengo kukufanya uelewe. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba hapa ilipata pointi 3 kwa msimu huo. Tunataka kujua sasa pointi za jumla Simba alizopata katika hii misimu mitano. Tutachukua 0 jumlisha 12 jumlisha 9, utagundua hapa ni 21, jumlisha 4 25, jumlisha 3 28. Ndio maana tunasema Simba hivi sasa ina pointi 28. Utaona kwa nini sio 39, kwa sababu wakati wa kucalculate kukokotoa kwa msimu wa 23-24 Ulikuwa hauhusishi msimu huu ambao hamna timu yenye pointi. Ndio maana pointi zimepungua sana kwa sababu ina zero hapa juu. Hilo moja. Lakini la pili, kuna timu nyingine zimeathirika kwa sababu wakati tukihesabu misimu mitano kwa msimu 23-24 ilihusisha msimu 2019 2020. Lakini kwa sababu tumeingia 24-25, ule wa 2019 2020 unaondoka, haupo tena. Kwa hiyo kwenye kuhesabu kama kuna timu ilipata pointi msimu ule, pointi zake zimeondoka. Lakini pia kizidishio kimebadilika. Kila msimu unapoingia vizidishio vinabadilika. Kwa mfano, rekodi hizi za Simba kwa msimu ujao 25-26 ambao matumizi yake huwa ni 26-27, kama ilivyo sasa hii 24-25 naisema mimi hapa viwango hivi, matumizi yake ni 25-26, yani msimu ujao. Ni kwamba tukiingia msimu ujao vizidishio vitabadilika. Hapa penye 5 patakuwa 4, penye 4 patakuwa 3, penye 3 patakuwa 2, penye 2 patakuwa 1, penye 1 itakuwa haipo, inaondolewa kwa sababu misimu mitano itakapohesabiwa katika msimu ujao 25-26, huu wa 20-21 utakuwa umeondoka kwa sababu wenyewe utakuwa wa 6, kama ambavyo 19-20 tumeuondoa kwa sasa. Bila shaka imeeleweka vizuri. Hivi ndivyo ilivyo kwa Simba. Sasa nafuta sasa Simba tuiweke Yanga. Tukumbuke Simba na pointi 28. Mabingwa wa soka nchini Yanga wao wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Lakini tunafahamu vizuri hivi sasa wana pointi 24. Swali, imekuwaje wana pointi 24? Kama ilivyokuwa swali hilo kwa Simba kutoka pointi 39, kwa Yanga nayo mambo yako kama ifuatavyo. Yanga tunaangalia tena misimu ile ile 20 20 24 25, halafu 20 23 20 24, halafu 2022 2023, halafu kuna 2021 2022, halafu 2020 2021. Tunaanza hapa kwa msimu huu, maelezo ni yale yale kama Simba. Yanga haina pointi yoyote, ni 0 mara 5 ambao sawa na 0. Tukiangalia msimu wa 2023 2024, je, Yanga katika msimu huu ilifuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF? Jibu ndio. Michuano ipi? Ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikafika hatua gani? Ilifika hatua robo finali, ikakutana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kwa Mkapa bila bila suluhu. Kule kwenye uwanja wa Loftus jijini Pretoria nchini Afrika Kusini, pia timu hizo hazikufungana, matokeo yalikuwa bila bila. Matokeo ya jumla yakawa bila bila. Kwa sababu hiyo, kwa kanuni za CAF ikaenda kwenye matuta. Penalti 5-5, Mamelodi wakaitoa Yanga kwa penalti 3-2. Kwa hiyo Yanga ilishia hatua robo finali. Robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ni pointi ngapi? 3. Kwa hiyo katika msimu huu Yanga ilivuna pointi 3. Je, kizidisho chake ni ngapi? Tunakumbuka vizuri. Kama hapa ilikuwa 5 kwa msimu uliopo, wa nyuma yake mara 4, mara 4. Kwa hiyo Yanga hapa ilivuna pointi 12. Tunakuja tena sasa tunaangalia Yanga msimu 2022 2023. Je, Yanga iliingia hatua ya makundi michuano ya klabu ya CAF? Jibu ndio. Michuano ipi? Yanga iliingia makundi michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Ikaishia hatua gani? Sote tunakumbuka. Ikaishia fainali. Fainali walicheza na USM Alger kwa Mkapa, Yanga ilifungwa 2-1. Kule Algeria Yanga ilishinda 1-0. Matokeo ya jumla yakawa 2-2. Kanuni zikaing'oa, zikaipa ubingwa USM Alger kwa sababu ya faida ya mabao ya ugenini. USM Alger ilishinda 2 kwa Mkapa, Yanga kule Algeria ilishinda 1. Kwa hiyo USM Alger wakawa mabingwa. Kwa hiyo Yanga walifika fainali katika msimu huu. Fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Fainali kombe la shirikisho ni pointi ngapi? 4. Kwa hiyo Yanga katika msimu huu 22-23 ilivuna pointi 4. Tunazidisha mara ngapi? Kama hapa tuizidisha mara 5, hapa mara 4, hapa ni mara 3. Sababu ni msimu wa kurudi nyuma hapa kutoka 5 4 ni 3. 4 mara 3 12. Hapa tumemaliza msimu. Tunajiuliza tena. Sasa tunaingia msimu wa 2021 22. 21 22, je, Yanga iliingia makundi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho la Afrika CAF kwa msimu huo? Jibu hapana. Yanga haikufika hatua ya makundi ya michuano yoyote ya klabu ya CAF kwa msimu 21 22. Kwa sababu hiyo ilivuna pointi 0. 0 kwa msimu huu kwa sababu ndio hawakupata kitu. Lakini tunazidisha mara 2 ambayo jibu ni 0. Kwa sababu namba yote ukizidisha kwa 2 0. Hii 2 ni kwa sababu katika msimu huu kizidisho chake ni 2. Nadhani nimeeleweka vizuri. Tunaenda sasa msimu wa 2020 2021. Msimu wa 2020 21, je, Yanga ilifuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF? Jibu hapana.
Kama hapana, maana yake Yanga ilikuwa na 0. Katika msimu huu kizidishio chake ni 1. 0 mara 1 jibu 0. Sasa tunaangalia point kwa ujumla. Kuna 0 za msimu 24-25, kuna 12 za msimu uliopita, kuna 12 za msimu kabla msimu uliopita, halafu kuna 0 0. Utaona jumla ni pointi 24 ambazo ndizo tunasema Yanga wanazo hivi sasa, ndizo kwenye kazi data ya CAF. Yanga kwenye viwango vya ubora inapimwa kwa kuangalia kwamba ina pointi hizi 24. Sasa maana yake ni nini? Ikitokea Simba tumeona ina pointi 28, Yanga ina pointi hizi 24. Kuna kila sababu kwa Watanzania tuendelee kuziombea vizuri sana hizi timu zifanye vizuri, tuziombee kheri zifanye vizuri bila kujali itikadi, bila kujali upenzi wanachama wa hizi klabu, kwa sababu zinapeperusha bendera ya taifa. Pointi zinazokusanywa na Yanga na Simba zote ndizo zinakwenda katika kapu kuu la nchi kwa ajili ya kujua Ligi Kuu Tanzania Bara ina pointi ngapi CAF. Hivi sasa Ligi Kuu Tanzania Bara ni ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa sababu pointi zake kwa ujumla ni 52.5. Zimepatikana vipi? Ni kwa kuchukua pointi 28 hizi za Simba jumlisha pointi 24 za Yanga, jumla 52, halafu kuna Namungo FC ya kule Ruangwa mkoani Lindi. Msimu wa 2020-21 ilifika makundi kombe la shirikisho ikiwa na timu za Nkana ya Zambia, Raja Casablanca ya Morocco pamoja na Pyramids ya kule nchini Misri. Namungo alimaliza mkiani, kwa hiyo alipata 0.5 ukimaliza mkiani kwenye kombe la shirikisho. Kwa msimu huu wa 2020-21 0.5 unazidisha mara moja na kwa 0.5 unajumlisha sasa 0.5 ya Namungo jumlisha 24 za Yanga jumlisha 28 za Simba, ndipo unapatia 52.5. Matokeo yake taifa la Tanzania kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara inashika nafasi ya 6 kwa ubora hivi sasa barani Afrika. Ni kwa sababu ya pointi zilizokusanywa kwa pamoja na klabu hizo tatu, Simba, Yanga na Namungo. Sasa ikitokea Yanga ikaingoa CBE, ikiingoa CBE Yanga itaingia hatua ya makundi. Ikiingia hatua ya makundi, kabla hata michuano kuanza itakuwa na pointi 1. Itakapoanza na kukamilika, tutajua kwenye msimamo Yanga imemaliza nafasi ya ngapi ili kujua imevuna pointi ngapi, ama Yanga imesonga mbele kwa hatua robo finali, nusu finali, finali na hata ubingwa kama tulivyotoka kuelezea. Kwa hiyo ikifuzu tu baada ya kuitoa CBE, Yanga itavuna pointi 1. Moja kwa msimu tutazidisha mara 5. Kwa hiyo tukizidisha mara 5 tutapata pointi 5 badala ya pointi 0 za Yanga. Hizo 5 tutajumlisha na hizi 24 ambao mwisho itakuwa na pointi 29. Yes. Na Simba je? Simba tumeshaona ina pointi 28. Itakapoitoa Al Ahli Tripoli itaingia hatua ya makundi kombe la shirikisho. Ukiingia makundi una 0.5. 0.5 ukizidisha mara 5 za msimu huu maana yake utapata 2.5. 2.5 ukijumlisha na hizi 28, Simba itakuwa unajumlisha na 2.5, 2.5, Simba itakuwa na pointi 30.5. Kwa hiyo timu zetu zote mbili zikiingia hatua ya makundi, Simba atakuwa na pointi 30.5, Yanga atakuwa na pointi 29. Yanga inabebwa zaidi kwa pointi nyingi kwa sababu inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, na hapa tutaona tofauti ya Yanga na Simba itakuwa sasa ni pointi 1.5. 1 30.5, 1 pointi 29. Nadhani kwa maelezo haya nimejitahidi kadri inavyowezekana kujaribu kufafanua kwa namna ambayo rahisi ili kila mmoja aweze kuelewa. Cha muhimu kujua namna ya kuzidisha. Msimu uliopo ni 5, wa nyuma yake 4, unahesabu mpaka msimu wa mwisho ambao ni wa 5 kutoka msimu uliopo. La pili, kila hatua ina pointi zake kulingana na michuano husika. Ligi ya mabingwa ina pointi zake, kombe la shirikisho ina pointi zake. Zile pointi zinazopatikana ambazo rejea tu video hii ambayo tumeshafafanua, kizidishio chake ni kile ambacho kinatokana na msimu upi unaoangalia. Na la tatu muhimu, msimu unapoanza mwingine, basi mahesabu yanabadilika kwa sababu vizidishio vinabadilika. Kuna mwaka unadondoka katika ile mitano, unakuja mwaka mwingine mpya, unakuja msimu mwingine. Ndio maana maelezo haya yanajibu swali la wale ambao wanashangaa, inakuwaje Simba juzi tu tumeambiwa na pointi 39, leo ina pointi 28? Inakuwaje Yanga ilikuwa na pointi 31, leo ina pointi 24? Bila shaka majibu ya maswali hayo, ufafanuzi wangu huu utakuwa umejitosheleza. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.